Unawezaje kumaintain mahusiano ya mbali unajua?
Yeah, inakuwa ni shida, lakini pia mimi pia hii ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kuwa na relationship ya distance kiasi hichi.
Okay.
Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi pia kuna vitu vingi nime experience na nazidi ku experience pia.
Okay.
Lakini kitu kikubwa ambacho naona kinachoweza ikamfanya mtu ama watu au wawili mka sustain vizuri na mka move on vizuri ni kutambua unataka nini. Yeah, ukishajua unataka nini inakuwa rahisi zaidi, inakurahisishia vitu vingine kuona kwamba it's simple.
Okay.
Kwa sababu ile kuna sometimes una miss mwenzio na yuko mbali na lakini ukishajua kwamba okay, huyu mtu nitamuona tu, hata kama simuoni leo, lakini after labda miezi mitatu minne nitamuona mbele. Kuna vile ambavyo unaweza ukauzuia mwili wako usiendelee ukapambana na mwili wako, ukapambana na hisia zako, kwa sababu unaamini kwamba baada ya miezi fulani nitamuona huyu mtu.
Ukakubaliana ya yupo na nitamuona. Okay.
Kwa hiyo hiyo inasaidia, na hiyo inasaidia ni kutokana na wewe mwenyewe kuona kwamba mimi ni huyu tu, nimempenda huyu na namheshimu huyu na nitamsubiri huyu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo inasaidia. Naona ni hivyo tu, kwa sababu nikiangalia ni sometimes unakuwa unatamani kuonana naye, kuwa naye na hayuko, wakati huo unaongea naye kwa simu na nini, lakini inafika stage mpaka mnakuja mna meet tena, mnaonana tena na
Unazoea situation tuseme.
unazoea. Yeah, exactly. Kwa hiyo nagundua tu ni maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi kwamba ukishajua unachokitaka inakuwa rahisi sana kutwini akili yako, na ukishaweka akili yako sawa, mwili unakuwa unasikiliza akili.
Okay. Haukatai.
Yeah, mwili yeah.
Unasikiliza akili of course.